Bili tuangazie taarifa ambayo inatanzia na mihemko wakati ule ule. Wakazi wa eneo la Dandora Phase 4, kaunti ya Nairobi, wameandamana kwa kile wanachodai ni kuongezeka kwa utovu wa usalama, huku akiubeba mwili wa aliyekuwa amefariki hadi kituo cha polisi. Wakazi hao wanadai kuwa magenge ya majambazi yamekuwa yakiwahangaisha kila uchao na kuacha wengi na majeraha mabaya ya visu na hata wengine kupoteza maisha yao. Huyu hapa Fatma Bugu na taarifa hiyo kwa kina.
Ni wakazi waliojawa na machungu ya kumpoteza mwenzao kufuatia kukithiri kwa utovu wa usalama eneo hili la Dandora Phase 4 Nairobi. Waliubeba mwili wa Nelson Odongo kwa hamaki ambaye anadaiwa kuuawa kwa kudungwa kisu. Waliupeleka mwili kituo cha polisi kuashiria kughadhabishwa kwao na kukithiri kwa vitendo vya aina hiyo. Inadaiwa kuwa mwenda zake Nelson alikuwa katika mstari wa mbele kuongoza vijana kuachana na tabia za kihuni, lakini kama wasemavyo wahenga, wema ukamponza.
Huyu jamaa alitoka kasi, ni mwanamuziki, alikuwa ametoka kasi hapa juu. Sasa anasema hapa ni karibu, acha niingie hapa juu, mimi najulikana. Na anadungwa na ule mtu ambaye anamjua. Na alikuwa amemuita jina, nani? Hii ni jeshi yangu jo. Walikuwa na bunduki. Hii pistol, hii ndogo. Na visu, walikuwa na visu zote.
Kulingana nao, marehemu sio wa kwanza. Katika kipindi cha wiki moja, inadaiwa watu watano wamepoteza maisha yao katika hali sawia.
Last Sunday we had 5 people kuanzia saa 1 mpaka saa 7 walikuwa wamedungwa kisu hapa wakipanda juu. Na ni vijana wanajulikana, wanaishi hapa chini tu. Na huyu wamemuua, hii ni mradi yake.
Ni hali iliyowaacha wengi njia panda, wakitafuta njia za kukabiliana nao bila kufua dafu.
Wamama wanalia hapa kila siku, kila siku, kila siku. Juzi hapa ilikuwa ni kisu, kila Sunday ni kisu, ni kisu, ni kisu. Ile hatua polisi wanachukua sana sana, nikose kuvaa hii mask nitatoka kule na 1000. Lakini mtu akidungwa hapa bila kupiga nduru hawaoni.
Ikifika usiku saa 2, we umetoka kazini, hata umenunua mboga yako, wanabeba. Hata vitu nzuri huwezi bai kwa nyumba.
OCS wa Dandora waliomlenga katika maandamano yao hawakuzungumza nao wala na wanahabari. Fatma Bugu, NTV.